Mambo vipi mtazamaji wa Love Package, napenda nikukaribishe tena darasani kwa mara nyingine tena. Naitwa Mishyy Mapenzi Advisor. So kabla kukwambia leo darasani kuna kitu gani, napenda kukwambia kwamba ukihisi una tatizo lolote ambalo linahitaji usaidizi kupitia Natural Energy, hakikisha unawacheki sehemu yoyote ambayo upo, iwe Tanzania ama nje ya Tanzania, utahudumiwa. Kwa hiyo fanya kuchukua namba zao ili uwacheki waweze kukupatia basi hitaji ambalo unalihitaji, kwa sababu wakati mwingine ni bora kujichangamsha ili uweze kumchangamsha na mwanamke wako, ama mwanamke uweze kumchangamsha na mwanaume wako, ili kuondokana na ile adhabu ya kusema kabisa, kwa nini mimi sifiki hapa, kwa nini mimi sifanyi hivi. Natural Energy wameleta suluhisho la matatizo yako. Ni mitishamba, haina madhara yoyote kwa binadamu. So twende zetu kwenye package ya leo. Leo nitakwambia kitu gani ambacho kiko kwenye package. Kitu ambacho leo kiko kwenye package ni sababu ambazo huleta migogoro kwenye mahusiano ama chanzo cha kugombana kwenye mahusiano. Watu wengi tunapokuwa kwenye mahusiano, kuna vitu huwaga tunavifanya na wakati mwingine huwa vinatusababisha kugombana na wapenzi wetu ama kukosa yale mahusiano ambayo tumeyachagua kuwa nayo. Ni kwa sababu tu ya kufanya mistake tukiwa kwenye mahusiano. Sasa kitu cha kwanza ambacho hupelekea wengi tunaacha mahusiano yetu, tunagombana na wapenzi ambao tuliwapenda, ni kwa sababu ya kutokukubali kosa ulilolifanya. Hey. Watu wengi tunapokuwa kwenye mahusiano ni watu ambao huwaga hatukubali kwamba kitu fulani nimekikosea. Kwa hiyo mkiwa kwenye mahusiano umefanya kosa, unajua kabisa ili kosa nimelifanya mimi. Unakuwa na ile hali ya sijafanya mimi. Yaani hutaki kukubali kwamba kweli umekosea. Hii ni kitu ambayo inaleta migogoro kwenye mahusiano, na mahusiano yanakuwa na hali ya kugombana kama ni mtu ambaye haukubali kosa lako. Kwa hiyo ili kuepuka ugomvi ukiwa kwenye mahusiano, solution ni kukubali kosa ambalo umelifanya. Hii itakusaidia sana, kwa sababu utakuta labda mwanamke unajua kabisa umefanya kosa, unaambiwa hili kosa umelifanya kwa nini, ama kwa nini umefanya hivi? Hapo sijafanya mimi, hapo hata wewe mwenyewe unachangia. Labda mmepishana kauli, unasema mimi nisingefanya hivyo bila wewe kuniambia hivi. Kubali kuwa nimekosea, nimekosea, naomba nisamee, nitajirekebisha, hautaiona tena wakati mwingine. Kwa hiyo ukitaka kuyalinda mahusiano ambayo umeanzisha, ukitaka kumlinda mpenzi ambaye unampenda, kubali kosa lako, mtaishi kwa amani zaidi. Na kitu kingine ambacho huleta migogoro ama ugomvi mkiwa kwenye mahusiano ni kumuona mwenzio anakosea sana kuliko wewe. Kuna baadhi ya watu ukiwa nao kwenye mahusiano ni watu ambao yani jicho lake huwa linamuona mwenzie anakosea sana, lakini yeye hakosei. Sasa unapoishi kwenye mahusiano na unamuona mwenzio ni mtu ambaye anakosea sana, yani anakukosea sana, unakuta anakuambia mbona huyu anakukosea sana, mtagombana na hautaweza kudumu na mahusiano yoyote, kwa sababu wewe ni mtu ambaye unamuona mwenzio ni mtu ambaye anakosea sana, lakini haujioni wewe. Kwa hiyo ili uweze kudumu kwenye mahusiano yako, acha tabia ya kuwa mbinafsi. Ubinafsi ni ile yale ambayo unamuona wewe mwenzako, yaani unamuonaga, unaona makosa tu ya mwenzako, wewe ya kwako huyaoni. Kwa hiyo nakushauri, sababu kila mtu anajua tabia yake mkiwa kwenye mahusiano. Ikitokea wewe ni mtu ambaye uko kwenye mahusiano na mtu, lakini wewe uwaga ni mtu ambaye jicho lako linaona yani hapa ananikosea, hapa amekosea, kitu fulani hajakifanya hivi, jaribu kurekebisha hii tabia, itakusaidia sana kudumu kwenye mahusiano. Na mtu ambaye umempenda au amekupenda atakuwa ni mtu ambaye mtaishi pamoja mkiwa na furaha. Lakini tabia hii huwa inasababisha wengi sana, iwe mwanamke ama iwe mwanaume, unakuta unaachwa. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mtu ambaye mbinafsi. Yaani wewe hutaki kuonekana kwamba una makosa, wewe jicho lako linaona makosa ya mwenzio sana. Kwa hiyo epuka hiki kitu, kitakusaidia sana. Hata mbali tu na mahusiano, hata mkiwa na hali ya urafiki ama uko sehemu tu labda aidha ni ofisi, epuka tabia ya kumuona mwenzio ana makosa sana kuliko wewe. Kwa hiyo jipe muda ujitafakari na wewe. Je, wewe kuna vitu gani ambavyo hauvifanyi kwa usahihi. Ukijua kwamba kuna vitu huvifanyi kwa usahihi lakini mwenzio anakuvumilia tu, unatakiwa kumpenda na kumheshimu na kumjali, kwa sababu ni wachache sana ambao wanaweza kuvumilia tabia ya yeye huwa ni mtu ambaye anaonekana ana makosa sana kuliko mwenzie. Kwa hiyo rekebisha hii tabia, itakusababisha uweze kuishi kwenye mahusiano pasipokuwa na migogoro ambayo itasababisha muweze kuachana. Japo migogoro kwenye mahusiano ni hali ya kawaida, lakini mingine huwa inavuka mipaka na kusababisha watu mnafika katika hatua ya kuachana. Kitu kingine ambacho unatakiwa kukaa mbali nacho ili kusababisha mahusiano yako yaweze kuwa salama na mpenzi ambaye umemchagua kuwa naye kwenye mahusiano aweze kujihisi kwamba ni mtu ambaye yuko sehemu sahihi. Jamani, epuka kujijali wewe sana kuliko mwenzio. Ni hivi, kuna utofauti kati ya kuwa kwenye mahusiano na kuwa single. Kwa mfano mimi nikiwa single ni mtu ambaye natakiwa kujijali na kujipenda mimi peke yangu kwa sababu niko single. Ninapokuwa double, nipo kwenye mahusiano, ni couple tayari. Kwa hiyo couple mnatakiwa kufanya vitu ambavyo vitaendana na hali ya kuwa couple. Ukiwa couple hautakiwi kuishi maisha ya usingo. Wengi huwa wanagombana kwenye mahusiano kwa sababu uko kwenye mahusiano lakini unaishi kama uko single. Kujijali wewe mwenyewe wakati uko kwenye mahusiano, hiki ni kitu cha kusababisha ugomvi ama migogoro, na mtu anaweza akakuacha, kwa sababu ili mtu aweze kuwa na furaha, ili mtu aweze kuwa na amani, mjali mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano. Kujijali kuna maana gani? Ni hivi, nikiwa single natakiwa kujijali nile, nipendeze, nifanye kile ambacho nakitaka mimi. Nikiwa na mtu natakiwa kuwa ni mtu ambaye najali uwepo wa mwenzangu kwenye maisha. Nitakachokipata nitamgaia kidogo mwenzangu niko naye kwenye maisha. Kumjali, kuonyesha ule yani matatizo yake nayafanya kama ya kwangu. Sasa mko kwenye mahusiano, mwingine matatizo ya kwake ni ya kwake, ya kwako ni ya kwake. Hiki ni kitu ambacho kinasababisha wengi wanapata msongo wa mawazo na matatizo ya kisaikolojia, kwa sababu mara nyingi unakuta labda mtu wewe unamjali sana mwenzio, unampa anachokitaka, wakati mwingine hajaomba unampatia, ameomba unampa zaidi. Kula yake unajua wewe, lala yake unajua wewe, sijui ameumwa ni wewe, huzuni yake wewe ndo mtu ambaye unatakiwa kumpatia furaha. Unakuta wewe ukipata shida yako, wakati mwingine haihitaji fedha, inahitaji tu ule ukaribu. Ni mtu ambaye anajifanya yuko bize, ni mtu ambaye anajifanya labda ana mambo mengi ya kufanya, hakujali. Lakini wewe ukiwa na shida unaanza kujifikiria, hapa ni nani ambaye atanijali? Niko kwenye mahusiano lakini mtu anijali. Tayari mtu anakuwa na tatizo la kisaikolojia. Kwa nini mimi anijali? Kwa nini yeye akiwa na shida zake, akiwa na uhitaji, mimi namjali? Na kuwa front kusababisha yeye awe ni mtu ambaye ana furaha. Mtu anakuwa anajifikiria, kwa nini mimi? Au mimi sina thamani? Au mimi nimepungukiwa kitu fulani? Kwa hiyo unakuta mwingine anatembea barabarani anagongwa. Kwa nini? Kwa sababu mtu ambaye yuko naye kwenye mahusiano hajamjali. Kwa hiyo ukiwa kwenye mahusiano na mtu, mjali mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano. Shida yake ni shida yako, furaha yake ni furaha yako, huzuni yake ni ya kwako. Hii itasaidia mahusiano yenu kuwa best. Na wakati mwingine unaweza kujiuliza, hivi hawa wamewezaje kudumu kwenye mahusiano miaka 3, miaka 4? Ni kwa sababu wana hali ya kujaliana, wana hali ya mmoja anajishusha, wana hali ya kukubali kosa ambalo wamelifanya. So vipo vitu vingi ambavyo ukivifanya mahusiano yako yanaweza yakaepukana na swala la migogoro, ama ukivifanya unaweza ukaingia kwenye swala la migogoro ya kimahusiano, ama unaweza ukavunja mahusiano ambayo uliyatengeneza hata kwa gharama kubwa sana. Unaweza ukanicheki nikakupatia muendelezo wa hili ambalo nimelianzisha, kwa sababu ukiwa kwenye mahusiano tayari umeanzisha urafiki na mtu wako wa karibu sana, kwa sababu yeye ndio mtu ambaye atakuwa anajua siri zako, anajua michongo yako, yani kila kitu chako yeye anakijua. Sasa imagine mtu anakuja anafanya mistake ambayo itasababisha muweze kuachana, utaumia. Ili hali inakuwa labda yeye ndo alikuwa mshauri wako, mnaweza mkaachana alafu wewe uka drop down. So Jirekebishe tabia kama unahitaji kuwa stable, unahitaji kuwa comfortable kwenye mahusiano yako, unahitaji kuwa na amani na mpenzi wako. Jirekebishe tabia. Kitu cha umuhimu sana, kumbuka kuwa natural energy wako kwa ajili ya kukupatia energy tu. Nikisema energy namaanisha energy plus, kwa maanake utapata energy ya mwili mzima, utapata energy ya vitu vyote ambavyo viko kwenye mchachuo, kwa sababu unaweza ukatafuta pesa lakini furaha unaipata kwenye michachuo peke yake. So kama mchachuo huendi sawa, hakikisha unawacheki natural energy ili waweze kukupatia energy plus ya kusababisha basi uweze kuwa na energy wakati uko kwenye michachuano. Naitwa Mishyy Mapenzi Advisor, mpaka wakati mwingine.